Start in a tournament and you win your first match, then you want to win your second match. When you win your second match, you want to win your third match. And when you go to play the final, you want to win the final. That is the preparation.
Okay, great. Mlandege so far, they surprised us as enough because they kicked out Simba and also Namungo. What's your take?
Yeah, look, that is what I said. Just I have always respect for an opponent, and the name is not important for me. But they have a physically strong team, and we are ready for that.
What should we expect?
Now, hopefully, we expect a very good match from both sides. And then on the end of the 90 minutes, we will see who is the winner. And yeah, I said that we have prepared to be the winner.
Are there any injuries so far?
There is only Dario is injured. That is the only injury we have.
Okay. Thank you. Any question? Swali lolote kutoka kwa mwandishi? Anaona maswali hakuna. Sasa nimshukuru kocha kwa maana ya yeye amemaliza upande wake. Coach Hans, thank you.
Thank you very much.
I wish you all the best.
Thank you very much.
Okay.
Coach, have a good match here.
Naam, thank you. Thank you.
I don't say good luck, but have a good match.
Haya, Coach Baresi, sogea hapa. Tupate kusikia maandalizi yako ambayo umeyafanya mpaka sasa kuelekea katika mchezo huu wa fainali dhidi ya Singida Big Stars.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kama tunavyoelewa wajibu wetu. Kwa kweli sisi kama timu ya Mlandege tumejipanga vizuri na tumeandaa vizuri vijana kisaikolojia, na tunafahamu timu ya Singida ni timu nzuri kama mwenyewe mwalimu alivyosema matamshi yake hapo. Kwa hiyo tunachokwenda kufanya tujue kwa hii ni mechi ya mwisho, mechi ambayo inahitaji mshindi, na mshindi atatokana na matokeo ya uwanjani, na yakimalizika nadhani atakwenda kwenye mpigo wa penalty, alimradi mechi imalizike kwa mshindi apatikane. Kwa hiyo katika maeneo yote tumepitia, tumewafundisha vijana namna gani ya kucheza na Singida, Singida na wachezaji wa kuamua matokeo. Kwa hiyo kwanza natakiwa tuingie kwa heshima, na sisi vijana wetu wanaelewa kwa sababu wanawakilisha, kiufupi ni wanamichezo wa Zanzibar. Karibuni wote kesho watashuhudia namna gani Mlandege inaweza ikaleta kile ambacho wengi wanakikusudia.
Hali ya kikosi mpaka sasa na kama kuna majeraha yoyote tungependa kufahamu.
Majeraha mpaka sasa hivi hatuna, wachezaji wetu wako vizuri, wazima wa afya, hatujui tena kesho watakapokuwa wameamka, lakini kwa siku ya leo wamefanya mazoezi wote na tuna imani nao, kila mmoja atawakilisha vizuri klabu yake yule ambaye tunampa nafasi. Kama wanaofahamu sisi tumemaliza majukumu yetu, majukumu yaliyobakia ni ya vijana sasa kwenda kutekeleza yale ambayo tumewatuma na wafanye vizuri, na ndio wajibu ambao tunawasubiri wana Mlandege na vitongoji vyake kwa ujumla.
Sawa, na wapinzani wenu Singida Big Stars katika hatua ya nusu fainali walimfunga Azam mabao 4-1, lakini katika mabao hayo yote manne alifunga mshambuliaji mmoja tu, France Kazadi Kasengu. Hili kama kocha, mchezo uliofuatilia na umemuona huyo mchezaji, kuna tahadhari gani umechukua dhidi yake?
Tumeyaona hayo, nadhani tumeyaona na vijana nao wameona wenyewe, nadhani walikuwa mashuhuda. Kwa hiyo niseme kuwa siku ile mchezaji ilikuwa ni siku yake, ameamka vizuri, ameweza kufunga goli 4. Lakini vile vile amecheza mechi, pengine kuna mechi nyingine hakuweza kufunga goli moja.
Mna KM.
Sasa niseme kuwa siku upepo umemwelekea yeye, ameonekana ni bora, lakini sijui ya kesho. Nadhani sisi tutafanya kazi na si kama tutamchunga yeye, tutawachunga washambuliaji wote wa timu ya Singida kwa sababu yote anaweza kufunga. Kwa hiyo tusitegemee kwamba tufanye ulinzi mkubwa kwa yule ambao tutafanya majukumu ambayo tumewapa wachezaji, namna gani ya kuwadhibiti washambuliaji wote wa klabu ya Singida. Sababu goli linafungwa time ambayo utafanya wewe kosa. Kwa hivyo ukifanya kosa mwenzio atakuhukumu. Kwa hiyo sisi tumeweza kuwasomesha vijana wetu kuwa tusifanye makosa katika maeneo yetu. Nadhani tunaweza tukamaliza salama katika mchezo huu.
Mara ya mwisho kwa timu za Zanzibar kucheza hatua walau ya fainali kwa 2012, Jamhuri ya Pemba dhidi ya Azam na wakapoteza. Muda mrefu Zanzibar pia hawajachukua hili taji. Unawaambia nini wachezaji wako ukizingatia iko kwa muda mrefu hamjacheza fainali kuelekea katika mchezo huu wa fainali?
Wachezaji wanalijua hili na wenyewe wana furaha kubwa kuwa wakibeba hili kombe, ina maana wametangaza kuwa visiwa vya Zanzibar viko katika hali nzuri ya ukuaji katika soka. Kwa hiyo kila mtu anataka kuona, nadhani wengi wana hamu kuona Mlandege wanabakisha kombe, lakini na wenzetu vile wanataka kuona wanavuka na kombe. Kwa hiyo hii mechi kwa kweli ina sura nyingi ambazo kila mmoja anatazama, wengine watakuwa na huzuni, wengine watakuwa na furaha, Lakini sisi tuseme kuwa wachezaji tumeshawaambia kuwa kwanza tuko mbele ya rais wetu, na rais wetu mimi niseme furaha yake itakuwa kubwa anapoona captain wa Mlandege anamkabidhi kombe lile. Tutazidi kumpa furaha, na sio yeye tu, nadhani waheshimiwa wote watakao wapo pale watakuwa wanatupigia kofi sana tunapoona Mlandege tunaibuka na ushindi. Sasa sikwambii nao washabiki wetu ambao wamejiandaa kuipokea timu ya Mlandege katika maeneo yake. Hivi ninavyokuambia, nadhani washabiki wameshapamba maeneo kuona sasa timu yao ina kitu ambacho cha kuweza kufanya furaha yao iendelee. Sababu furaha sio ndogo, timu ambayo haijai kushiriki fainali kombe hili, msimu huu ameshiriki. Kama tulivyosema mapema, kwanza tulizungumza nusu fainali ambayo inatukabili, sasa tunazungumza fainali kwa sasa ambayo ndio iko mbele yetu. Kwa hivyo tumejiandaa kwa kila eneo kwa kweli. Sema kweli tuone klabu ya Mlandege inaibuka na ushindi. Lakini tukumbuke ukifanya kosa utahukumiwa. Kwa hivyo sisi tunasema kuwa tusifanye makosa katika maeneo ambayo tunaweza tukawapa wapinzani wetu matokeo mazuri.
Jana kulikuwa na fashfash nyingi sana hapa Zanzibar. Ilikuwa ni utaratibu wa Wazanzibari. Tutarajia ile furaha ya Wazanzibari kutoka kwenye fashfash za jana, leo siku ya mapumziko na kesho katika siku ya fainali tutarajie furaha ikiendelea kwa siku 3 mfululizo.
Haya ni mapambano. Ukienda kwenye mapambano usemi kwa utaenda kupigwa, unaenda kupambana. Kwa hiyo useme sisi tunapenda asubuhi basi zimalizikie mpaka saa 4 usiku kuona sasa furaha ile imezidi na iamkie tena asubuhi siku ya ofisi.
Sawa sawa. Unawaambia nini mashabiki wa Mlandege, mashabiki wa mpira Zanzibar, lakini pia wa Tanzania kwa ujumla wake, kwa sababu kuna mashabiki pia hata kule Tanzania bara?
Nadhani Mlandege sasa imekuwa timu kubwa na timu kubwa sio kama sasa, timu kubwa visiwani Zanzibar kwa sababu imewahi kutamba katika nchi hii. Niwaambie tu kwanza Watanzania wote, kesho ni mchezo mkubwa ambao utakuwa katika Tanzania yetu. Kila mkoa wa Tanzania unahitaji utaona mchezo huu ambao utaonyeshwa na Azam TV. Vile vile ni mchezo ambao utakuwa wengi wanaitizama Mlandege, kwanza talent vijana wetu, la baadhi ya vilabu nadhani vinaweza kushawishika kwa vijana wetu. Kwa hivyo ni mechi ambayo itakuwa ni kubwa, itawatangaza pengine hata vijana wetu. Kwa hiyo kusema la kweli, tuendelee kuwasapoti vijana na vile vile tuone kesho tunapata furaha kwa sote, na iwe salama tu baada ya furaha yetu ya Mlandege tufike majumbani salama.
Sawa sawa, shukrani sana kocha. Haya, huyo alikuwa kocha Baresi, lakini pia tulimsikia Hans van der Pluijm, kocha wa Singida Big Stars. Kila mmoja alitoa.